Tutafute mahali tuketi sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ay, Yesu apewe sifa. Yaani mmekatalia jikoni kabisa, hamtaki neno. I normally doubt. Yesu alitembea na wanafunzi akasema kwamba msiwafuate Mafarisayo kwa sababu ya mikate tu. Msichanganyikwe na chachu yao. Na nimethibitisha kila mtu ako jikoni, kila mtu ako jikoni, hata wanaume wako jikoni. Sana nashangaa, kila mtu jikoni. Chenye ulikujua na sawa. So we came here to eat and then we leave. No, we came here for the word. Ninaweza hubiri tusiweze ende crusade. Sasa wewe unipimia masaa yako. Naweza enda mpaka saa 2 usiku. Mtu asema amen. Mnaishi jikoni sana. Yesu apewe sifa. Haleluya wapendwa. Haya, rudisha moyo wako. Haleluya. Kuna wengine wanatoa jasho, wengine hawatoi. Na tumekuwa wote hapa ndani. Yaani yeye watu tunamuyenje mwami wanje. Lakini yeye hata anaanja mwami gani? Kama mwanamke anaanja mzee wake. Hasa anaitaka mzee wako mwami. Mzee wako sio mwami. Oh, unaanza yani akiona mzee nisema omwami, omwami, to mwami wanje. Mwami huo. Mwami huo ngani? Naanza mama aliye juu. Mikono kwa Yesu jamani. Twende hivi jamani. Haya, peperusha anga hivi. Sema Jesus. Masaa imefika. Unilishe Baba. Yeah? Sema Baba nilishe. Sema Yesu nilishe. Sema nilishe. Haleluya. Haleluya. Want to attract your attention. Haleluya. Mko wazima? Family Glory mko wazima? Kanisa la mama huyu mko wazima? Mko hai? Watu wa Nakuru mko hai? Watu wa Naivasha mko hai? Yesu apewe sifa. Watu wa Mahonge mko hai? Ewe ewe ni. Kwenye au mzee uchozi. Yesu apewe sifa. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mchana wa leo. Tunataka tuchukue around 30 minutes. We finish this session. Unarudi kwa mambo yako, lakini usipoteze focus of God. Jua kwamba we are on mission, tunaelekea kazi. Haleluya. Tunaelekea wapi? Kazi. Sema kazi. Sema kazi. Tuko on mission. Tunaelekea nini? Kazi. Utapata Biblia ndio nilikwambia utanisomea wapi. Tutapata kazi. Sawa sawa? Nenda kazi. Yeah. Nenda kazi. Mama unaendaje? Simama tusalimie vijana. Yeah, tumia microphone yangu tusalimie hivi.
Haleluya. Jambo kanisa. Nimeshukuru Mungu ameniongoza, nimeingia katika nyumba.
Nimeshukuru Mungu ameingia nyumbani. Na wewe uko huko unangojea chakula. Tunaweza sema tusionje chochote. Sijui itabidi na hata hivyo. Nimegezi olore kuliko kumugufu. Ukuhangia tata. Yesu apewe sifa. Haleluya. Mama Mungu yuko na atawatembelea. Sema amen. Haleluya. Nataka kufunza kitu ambacho kwamba tutang'oa gate za jamii. Gates, malango. Mtu aseme malango. Hautanipata. Tutang'oa gates za jamii. Mtu aseme amina. Aina ya malango. I don't know how I call the gates in Kiswahili. Malango, si mlango, mlango ni huu. Kuna malango. Malango ni gates zimewekwa kwenye jamii yetu, inafanya haupiti. Mtu asema amina. Yaani mtu akitaka baraka yote, kuna gate imewekwa. So kuna mtu hapa anataka apone, lakini there is a gate ambayo imewekwa, so he or she cannot access. Nimekuja sema kwamba ninakuondolea gate zote leo na zitaondoka.
Yesu apewe sifa. Kuna geti ambayo ilizuia baba yako hakufanikiwa. Kuna geti ilizuia mchungaji wako hakufanikiwa. Hiyo geti haitakuzuia wewe. Mtu asema amina. Sema malango haitanizuia. Nataka nikuje kwa Yesu nipate. Mtu asema amina. Kuna malango Mama Esther, ungekuwa mtu tajiri wa matajiri, lakini baba yako alikufa, alifika kwa geti na akaondoka. Sasa hiyo geti ilimzuia wewe, huwezi kupita ndani. Nasema kila geti ya jamii utapita ndani mwa hiyo geti. Yesu apewe sifa. Haleluya. Mikono hivi jamani. Bwana Yesu apewe sifa. So behave well, maana unawekwa kwa media. What have I meant? In Kiswahili. Ungekuwa umesimama kama nini mle bala kwa nini ya kweli. Kwa nini kwa rui? Behave well because of media.
Jiweke vizuri kwa maana unaenda kwa mtandao.
Wale wasema unaweka kwa FB. Watoto wa leo wanajua FB sana. Mtu asema amina. Sasa kaa mzuri maana unaweka kwa sema media.
Media.
Haleluya. Yaani hii mahubiri inaenda kwa TV na radio direct. Mtu asema amina.
Amen.
Yeah, mwenye media uko wapi? Have you started? Yeah, amen. Mtu asema amen.
Amen.
So tuko air, tuko ukisoma kusoma Biblia usiende nusu.
Aha.
Full time. Mtu asema amen.
Amen.
Haleluya. Sema Jesus.
Jesus.
Sema kila mlango ulionizuia ikazuia mama yangu, kwangu mimi sitazuiliwa.
Kila mlango ulionizuia ikazuia mama yangu, kwangu mimi sitazuiliwa.
Sema amina.
Amina.
Halo.
Hello.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna hata milango yenye inazuia mtu asinunue nguo.
Yes.
Kuna mtu mlango inazuia hawezi kununua nguo peke yake.
Yes.
Maana babu yake alitembea na nguo moja, hawezi badilisha.
Ndio. Ndio.
But Barasa anasema hiyo milango itafunguliwa na utaenda through.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema kilichozuia baba yangu hakitanikula mimi.
Kilichozuia baba yangu.
Yeah. Haleluya.
Hallelujah.
Sema malango.
Malango.
Lakini kuna watu wawili pekee. Sema malango.
Malango.
Sema kila malango.
Kila malango.
Sema vizuizi.
Vizuizi.
Vizuizi vitaisha leo hii.
Vizuizi. Vitaisha leo hii.
Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema katika Genesis 22:7 inasema kwamba ungekuwa umefika pale nikae. Nasema
Genesis 22:7. Biblia inasema Isaka akasema,
sawa.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake.
Yes. Isaka akaongea na baba yake akamwambia, baba, nimeona moto na kuni ziko, lakini sadaka iko wapi? Kuna mlango wa sadaka ambao ulikuwa umefungwa ya kuleta, kuna mlango wa sadaka umefungwa. Mtu asema amina. Kuna milango ya sadaka inaweza fungwa, lakini baba akamwambia mwanangu, God will provide. Maandiko yanasema God will provide. Unipata vizuri?
I preach the gospel?
Yes, please.
Biblia inasema kwamba na wakamkamata Peter wakamweka ndani ya gereza.
Aha. Aha. Yes.
Ikampendeza mwanaume alikuwa anaitwa Fere ya kwamba atamaliza pia na Yakobo, atamaliza pia na Peter mwenyewe.
Aha. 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 Aha.
Ilimpendeza Peter akiwa ndani ya gereza. But maandiko yanasema masaa ilipofika usiku wa manane, kanisa lilikuwa linaomba sana, na malaika wa Bwana akashuka ndani ya gereza. Na hiyo gereza ilikuwa na milango minne, ilikuwa na malango manne. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Biblia inasema akaka shout yeah. Kaa chini wewe.
Aha.
I'm coming to you. Biblia inasema kwamba Peter akiwa ndani mwa gereza, mlango wa kwanza ni wa dhahabu, ya pili ni ya dhahabu, ya tatu ni ya dhahabu, na ya nne ni ya kichuma.
Aha.
Ndani sure hawezi kupita, lakini malaika akaingia ndani. Alipoingia ndani akafungua viatu, na Peter akasema vaa viatu ukatembee. Na milango ya kwanza ikafunguka, ya pili ikafunguka, ya tatu ikafunguka. Pia natangaza kila milango yako itafunguka, itafunguka. Hallelujah. Shout Holy Ghost. Hello. Nataka nilete kitu fulani mlipate vizuri.
Aha.
Peter akaona kama ni ndoto.
Come on.
Oh my God.
Yes.
Akaona kama ni ndoto.
Aha.
Aliona kama ni ndoto.
Aha.
Kumbe is a reality.
Yes.
Jana niliambia watu utapata pesa.
Aha.
Wengine wakaona kama ni ndoto.
Aha.
Lakini wengine wamenitumia 10% wamepata pesa hapa.
Aha.
Nimesema ni asante. Yesu apewe sifa. Nisaidie msemaji.
Aha.
Haleluya.
Hallelujah.
Your miracle is coming.
Yes.
Utaona kama ni ndoto, lakini nasema sio ndoto.
Aha. Aha.
Watoto watasoma, haitakuwa ndoto, itakuwa reality. Neema ya Bwana iko nawe. Sema reality. Sema kuanzia leo sitaona kama ndoto, nitaona reality. Nitainuliwa, nitafunguliwa, nitabarikiwa. Shout Jesus. Nasema amina. Oh my God. Malango, malango.
Yes.
Hii ni malango hii. Hii ni malango hii. Hii ni malango hii. Sema amina.
Amina.
Haleluya. Ukaje? Uliamua ukaokoka. Kwa ndani mwa Bwana milango yako inaanza kufunguliwa.
Aha. Ndio.
Na hiyo iko baba yako. Mtu aseme Jesus. Sema mwenye alifunga masaa imefika, aachilie na nipite katikati mwangu.
Yes. Come on, Apostle.
Yesu apewe sifa.
Yes.
Do yet know.
Aha.
No. Halo? Halo?
Hello.
Akasema sadaka hamtaiona.
Aha.
Moto iko, kuni iko, lakini chakula hakuna.
Aha. Iko. Hakuna. Aha.
Wewe umeona kuni unaweza toa forest, moto inaweza toka kwa duka, lakini chakula hauna.
Aha.
God will provide. Halo? Hata hii jikoni hii, God is going to provide today. Bwana ataleta chakula chako. Dunia imepangwa kuweka chakula. Haleluya.
Yes.
Yesu apewe sifa. Say God will provide.
Aha.
Mwambie mwenzako Mungu ataleta.
Mungu ataleta. Yes.
Sasa mwingine hujui kama kanisani.
Aha.
Ako na shida yake, yaani ametoka nyumbani na shida na amekaa na shida. Wakiongea haongei. Sasa ndio anataka Mungu mwingine akuje aponye kutoka mimi ndio niko nakuponya wewe. Mtu asema amina. Hakuna Yesu hapa, ako wapi? Kuna Mungu amesimama hapa? Si mimi ndio nimesimama. Bwana ananipitia nikuponye wewe. Nasema God will provide for your life. God will provide for your life. Say God provide.
Biblia inasema hivi, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mtu asema amen.
Amen.
Baada ya milango kufungwa, Yesu atafungua milango na atabariki uzao wako.
Yes.
Atabariki uzao wako.
Yes.
Atakupatia nyota yako.
Ndio.
Atainua malango yako.
Ndio.
Ay, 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 ay.
Jesus.
Oh my God.
Hallelujah.
This grace of God. Oh my God.
Yes.
Oh my Father. Mtu aseme Jesus. Hallelujah. Hey, hey. Na kumbe ibada ilikuwa mzuri aje. Mikono hivi jamani. Hebu tulia chini nikupatie. Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Nini tena jamani? Halo.
Halo.
Akasema nitafanyaje?
Akasema katika kukubariki nitakubariki.
Katika kubariki nitakubariki. Unajua kuna mtu roho yake iliisha kitambo.
Aha.
Hajui kama ataishi ama hataishi.
Yes. Aha.
Maana milango ilipofungwa akaona kwamba hataendelea mbele.
Mm. Ndio.
Lakini maanisha kwamba wachana na hali ya milango ikae.
Eh.
Mimi nitakuzidishia uzao wako.
Mm.
Nitabariki watoto wako.
Yes.
Nitabariki kazi yako.
Ndio.
Nitabariki neema yako.
Ndio.
Nitabariki njia yako. Sema nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Halo. Bwana azidishe uzao wako. Mtu asema amina. Utulie chini kidogo. Mnanipata kweli?
Ndio.
Sema milango yangu ikifunguliwa, uzao wangu unazidishiwa, matunda yangu inainuliwa, shamba langu linabarikiwa, ndoa yangu inabarikiwa.
Milango yangu ikifunguliwa, uzao wangu unazidishiwa, matunda yangu inainuliwa, shamba langu inainuliwa, ndoa yangu inabarikiwa. Ah!
Say amen.
Amen.
Oh my God. Yaani imani yenye Isaka alikuwa, baba Isaka alikuwa nayo, kwenda kutoa sadaka na hana sadaka, na Bwana akafungua milango.
Aha.
Kuna uwezekano mtu akitoka hapa leo ndiye afike kwa soko, Mungu atakuwa amefungua milango.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah. Kuna uwezekano.
Ndio.
Kuna uwezekano.
Ndio.
Kuna uwezekano ukifika Nakuru, Bwana atakuwa amefungua milango.
Ndio. Ndio.
Atakuwa amefungua milango.
Ndio.
Say amen.
Amen.
Sema kila milango walioifunga ninaifungua mwenyewe.
Kila milango walioifunga naifungua mwenyewe.
Haleluya.
Haleluya.
Tulia watu, mtu asema amen.
Amina.
Sijaanza kuhubiri. Kuna mahali niko naelekea. Mtu asema amen.
Amen.
Ushaona mtu anazunguka mahali penyewe tu na anaona sitaenda mbele, akiangalia huku ni vita.
Aha. Aha. Aha.
Unaweza enda kwa mtu ukakopi deni, kesho yake ikakuogopesha kurudi kwake tena, maana umeenda huko mara mingi.
Yes.
Sasa hata unaweza kufa njaa, maana huwezi kwenda kwake, maana uko na deni tena kwake.
Eh. Ah.
Lakini wacha nikwambie, atasahau na Bwana atafungua milango mahali pengine, utapata pesa ingine.
Ndio. Ndio.
Yesu apewe sifa. Niko kwa wacha niende kitabu cha Mika. Mika 2:13. Tulia chini. Sio salimia jamii. Usipotoka na milango yako leo, shauri ni ya. Nang'ang'ana utoke na mlango huo mlango. Haleluya. Utoe ule mlango. Sema hiyo mlango hiyo. Unajua mlango ni kama kizuizi. Ni kama Martha. Ni kama Martha aliyezuia Lazaro asifufuke. Huo ni mlango mkubwa. Sema milango ya Martha ikatoke mbele yangu hiyo. Milango ya Martha. Halo. Unajua Martha ni mlango. Ulizuia Yesu asifufue Lazaro. Lakini hata alimzuia Yesu alifufua Lazaro.
Hebu tulione. Mtu asema amina. Mikono vijana. Walimzuia Lazaro asifufuke. Lakini maandiko kwamba jina Lazaro linamaanisha ufufuo. Kilichopangwa kufufuliwa kitafufuliwa. Kama umepangwa kuinuliwa utainuliwa.
Yes.
Mtu asema amina.
Amen.
Tulia kidogo. Kilichopangwa kufufuliwa kitafufuliwa.
Aha.
Kilichopangwa kuinuliwa hapa kitainuliwa.
Ndio.
Hapa kitainuliwa.
Aha.
Haleluya. Kitainuliwa. Hata wakikataa utainuliwa.
Yes.
Hata wakiongea utainuliwa. Hata wakipinga utainuliwa. Halo? Sema nitainuliwa.
Nitainuliwa.
Tulia chini.
Aha.
Unanipata kweli nini?
Ndio.
Halo?
Amen, Apostle.
I want to go deep with the source of the gospel now.
Aha.
Mtu asema amina.
Amina.
Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro na Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
Aha. Aha.
Kumaanisha aliyepewa jina Lazaro ni Yesu alipatia jina Lazaro.
Aha. Yes.
Alijua madada yake wako kinyume na mtu huyo atamuoa.
Aha. Ndio.
Ayakatarabo.
Aha.
Abakatarabo.
Ndio.
Leo natangaza jina lako Yesu atakupatia jina mpya.
Aha. Aha.
Yesu akupatia jina mpya. Yesu akupatia jina mpya. Yesu akupatia jina mpya.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Praise our God. Hallelujah. It's okay. Yesu apostle. Hello. Alitembea na Yesu na Yesu akasema utaitwa Lazaro.
Aha. Aha.
Na maana Lazaro ni ufufuo.
Aha.
Hata wakiweka jiwe juu yako, ile jiwe ni takataka.
Yes.
Maana Yesu mwenyewe ndiye aliangusha majiwe chini.
Aha. Yes.
Leo nakupatia neema, kila jiwe juu ya maisha yako linateremka chini, linateremka chini, linashuka chini.
Yes. Yes.
Sema jiwe, come out. Yesu apostle. Tulia. You know, can I open the revelation?
Yes.
Nilisema kwamba Namanda akamwambia kama ni madogo, akamwambia kwamba ananuka yapata siku 4.
Aha. Yes. Aha. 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 Ndio.
Nataka nikufumbue macho.
Aha.
Ananuka yapata siku 4.
Nne.
Yaani kuna mtu ataongea ushuhuda wako ili atishe msaada zikufikie.
Aha. Aha.
Atatisha msaada zifikie.
Aha.
Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu akasema hata kama ni siku 10, hata kama ni 10, hata kama ni 10, hata kama ni 100, Lazaro inuka, Esther inuka, Phyllis inuka, Shabisa.
Aha. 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 Yes. Ndio. Siku nne. Malango manne. Ah.
Halo, tulia.
Yes.
Kuna mtu anaweza tangulia mbele kwa ministry hii aharibu ushuhuda wa kanisa hii.
Aha. Aha. Come on, come on, Apostle.
Ataongea kinyume na kanisa hii.
Yes.
Lakini bado niko naona watu wanatoka Mumias wanaingia, wanatoka Utasa wanaingia, wanatoka huko wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia.
Aha. Aha.
Amina. Yes.
Watalia. Wakati umefufuka. Watalia. Wakati umefufuka. Watalia. Haleluya. Halo. Hebu tulieni kwenu. Kuna mtu hapa ni mponye. Kuna mtu ni mponye. Roho ananiambia ameteswa kama Martha.
Aha.
Wacha nikwambie, baada ya kubarikiwa maadui wako watalia.
Aha. Aha. Ndio.
Baada ya kubarikiwa utaona unaanza kujifanya. Watalia lia.
Lia, lia.
Watalia.
No. Ah. Wacha walie.
Shout Jesus. Tulia chini. Yo. Huwa unaona siku ingine umepigwa na mapigo.
Aha.
Baada ya kupona ndio mtu anakuja kwa mlango yako.
Aha. Aha.
Ati pole, ati namna gani?
Aha. Sikuwa.
Hata kwa uzuri, roho yake itakuwa inalia.
Aha. Aha.
Na watalia lia lia. Watalia lia lia.
Lia, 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 lia.
Wacha walie lie lie lie. Baada ya kupata mume mzuri wataanza kulia, wataanza kulia, wataanza kulia, wataanza kulia, wataanza kulia, wataanza kulia. Yes. Haleluya. Come on. Wacha niachie tu hapo mwende hapa mwingine.
Ah. Go deeper, go deeper, man of God.
Tulia chini uone.
Aha.
Tulia chini uone.
Aha.
Yesu apewe.
Hallelujah.
Hebu hivi. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipofika akalia.
Aha.
Akalia.
Aha.
Hali yako mama, Yesu leo analia.
Aha.
Hali unapitia, Yesu leo analia.
Ndio. Analia.
Hali unapitia, Yesu analia leo. Kwa kanisa hii, Yesu analia leo.
Analia.
Kwa ndoa yako, Yesu analia leo. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Oh, hallelujah. Unajua kuna mtu wanasema ati mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Yesu alilia akasema, oh Lazaro, anasema Mary, Betty, nitalia kwa ajili yako.
Aha. Aha. Aha.
Wacha Yesu alie kwa ajili yako, maana atakuonea huruma, atakuonea huruma, atakuonea huruma, atakuonea huruma.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ah, atanionea huruma.
Ndugu yako atakosa kuonea huruma. Watu hawa, mwanamke huyu ako na mtoto wa kipekee,
Aha.
hana mume, alikufa, mtoto wa kipekee, lakini wamebeba jeneza, wanafurahia, wanaona wamemmaliza.
Ndio. Aha. Mm.
Lakini Yesu akafika akasema, yatosha mtoto, simama tena.
Aha. Aha. Ah, go deeper, man of God.
Yatosha, yatosha hiyo.
Abo. Abo.
Hiyo milango yatosha. Hiyo milango yatosha.
Abo. Abo.
Kilio chako chatosha. Nasema chatosha.
Ndio.
Yatosha.
Ndio.
Yatosha.
Ndio.
Kilio chako mama chatosha. Halo. Halo. Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanakuambia ulikuwanga na pesa, sasa hauna. Lakini Yesu anasema wewe ni mwanangu, kilio chako chatosha.
Hallelujah.
Nitakuzalia tena pesa, nitakuzalia tena watoto, nitakuinua malango yako, nitabariki malango yako, nitabariki.
Aha. Ndio. Ah.
Milango. Piga yale majini ya kuondolea. Toa yote ukatoke huko. Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Mketishe, kaa chini. Tabitha, sikuunganishia kazi yako. Tena kurudisha kazi, maana wewe unalia sana. Huyu mama hajalewa unalia. Wewe unataka kurudi kazi ya juu. Pe mkono. Enda kazi yako. Unacheka sasa za kwa shida. Wewe kwa mara. Yesu apewe sifa. Ah, nimewakosea. Hello. Samsoni alipojua kwamba amefungiwa na Wafilisti.
Aha. Aha.
Ngoja nipate. Alipojua mahali penye niko nimetekwa, saa 2 hakufanya chochote.
Aha.
Saa 3 hakufanya chochote. Saa 4 hakufanya chochote.
Hakuna.
Mtu aseme Jesus.
Jesus.
Ako kwenye nyumba hivi ametulia, wamemfungia malango.
Aha. Aha. Ndani.
Mtu aseme amina. Saa 6 ilipofika akasema, Baba, masaa imefika, hii mlango nitatoka nayo.
Hakuna kitu. Aha. Ndio.
Oh my God. Oh my God.
My God.
Oh my God. Oh my God. Nyumba walikufungia ndani, leo hii sema naondoka nayo. Hata hapa sijaona watu. Mtu asema amina. Hebu tulione. Unaitwa nani? Hebu simama sana. Unajua ako kaa. Just sit there. Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimeona ulichelewa. Unajua he is a joker. I'm not a joker. You know, I'm doing what God is speaking to me. I'm not a joker. Hebu simama niangalie. Mtoto huyu amemfungia nyumba ya ndoa. Haezi toka, haezi ingia, haezi oleka, haezi pata mtu. Ako hapa, ako hapa, ako hapa, ako hapa. Sema nyumba walionifungia ndani, leo hii inaondoka. Waliofungia ndani ondoke. Sema Jesus. Ni mbaya sana mtu akufungie mahali na akuache pale na ameenda na ufunguo.
Aha. Mateso.
So unapitia mateso, kumbe mtu alikufungia na akaenda na ufunguo. So you are just there preaching, but nyumba ilifungwa, hauna ufunguo. Unaweza hubiri injili, hauendi mahali. Mtoto wangu unaweza imba, hauendi mahali. Na mwingine akiimba anakuwa connected.
Aha.
Wewe uko tu pale.
Aha.
Why? Walifunga wakaenda ufunguo. But Biblia inasema kwamba nitajenga nyumba yangu kwenye mwamba na nitatuma Peter achukue ufunguo ya mauti.
Aha.
Nimechukua kila ufunguo nimekupatia. Ufunguo yako nimekupatia yenye unaenda nayo. Nasema chukua ufunguo yako, fungue nyumba yako. Chukua ufunguo yako, fungue nyumba yako. Fungulia huduma yako. Fungulia kazi yako. Fungulia ndoa yako. Fungulia kazi yako. Haleluya.
Haleluya.
Sema niko na ufunguo sahi.
Niko na ufunguo sana.
Either you take it or not, my daughter, I have given the key. Receive your key in the name of Jesus.
Amen.
Haleluya. Tulione. Neno hili kwa watu wapumbavu wasiomjua Mungu ni pumbavu,
Aha. Ujinga kwao.
lakini watu waliomjua Roho
Mm.
litawasaidia. Kwa wale wajinga ni upumbavu.
Nipe funguo.
Kwa wale wajinga ni upumbavu, lakini uwerevu wa akili ya Mungu ni ufunuo kwao. Nimekupatia ufunguo, fungulia nyumba yako. Fungua, fungulia maisha yako. Fungua, fungulia watoto wako. Fungua na hata huduma yako. Sema nafungua. Na iwe. Sasa possible. Hapo yoko. Wewe kufungue pia. Funguo yako na upate. Tuseme amina. Niko namalizia hapa. Asante mama. Bwana akubariki na kupatia ufunguo wako. Amen. Hivi. Unaona ufunguo si unafungua hivi. Yakobo ukipewa funguo 10 hautajua ufunguo ya nyumba yako. Maana imechanganya. Unajua nimekuja hapa nikaona utasa enyewe huko kuna uchawi. Yaani watoto wanaletwa hapa wako complicated. Mimi mbona sioni mambo kama hayo? No. Mimi mbona sioni mambo kama hayo? Kumbe watu wanaweka vitu kwa mamiwa hapa. Na mimi nakwambia tuvunje hii manyungu, unanyamaza. To break this pot, unanyamaza. Chukue milango yao, unanyamaza. Watu wanaletwa hapa ni viwete na sio kiwete. Akili ya mtoto inachukuliwa inaenda. Kuna mwingine amekuja hapa babake anataka amuue. Na wewe uko ndani mwa hii madhabahu. Unataka uende na hii madhabahu mahali ulitoka? Unataka uende na hii madhabahu nyumbani ulitoka? Mtu unalia unaomboleza. Kwa nini usilete amani na uponyaji kwenye mtu? Wachawi wamekaa nasema tuungane tumalize, wamekataa. Fungua milango uone unabii, umekataa. Wewe kama unakula unakunywa sawa. Lakini kuna mtu hapa hakuli hakunywi, shida imejaa juu yake. Ulikuja ukomboe mtu huu pastor. Haukuja ufanye mchezo mama. Ulikuja ukomboe mtu. Bwana alikutuma hapa. Usipofanya Bwana atakuandama. Hapa ndio ulikuja ufanye kazi hii ili ukomboe mtu huu.
Amen.
It's not possible. Unaona mama atembee, yuko mama atembee kuja hapa. Songa kuja. Unaona mama miguu vile imeenda? Si kawaida. Hakuzaliwa hivi. Hakuzaliwa hivi. Kwa sababu roho ya wanadamu inaleta mambo kama haya. Hii ndio Bwana kazi alituita tuponye mji kama huu. Ametoka nyumbani akuja aponye mji kama huu. Bwana akamtembelea na akamgusa. Mama, nenda na upone milele na milele. Hebu toa hiyo kiatu yako. Kanyaga juu yangu hivi. Kanyaga kwangu. Kanyaga juu vizuri. Oh my God. Father, uponyaji huu nilio nao ukatoke hapo ukaingia hapa. Hivi ndio Bwana utatenda. Mifupa kwa mifupa iungane.
Yes.
Nyama kwa nyama ikaungane.
Yes.
Hapata kuwa na uchungu tena. Nakataa pepo la uchungu. In the name of Jesus. Nipe huo. Father, you gave me as an apostle to deliver this thing. Now, uponyaji wangu ukatoke ukaingia kwake pia.
Jesus.
In the name of Jesus. Upone. Uchungu ikatoke, mifupa kwa mifupa ikaingiane, nyama kwa nyama ikaingiane, damu ikaingiane, madhabahu ya giza yaishe. In the name of Jesus. Na mtu aseme amen.
Uko free. Heal the city of God. Sema amina. Kaa chini. Mama kuja nikuombee. Shangale mawe. Yaani mama Yesu usipoamka chini, hii boma itakuwa na aibu kubwa sana. Hii. Unaona, mama Anna, unaona hii? Hii kana hii boma kabisa. Yaani vituko vinatendeka kwa huyu mama huyu. Hapana. Hapana. Au wewe lazima upone. Huyu mtu lazima aende na uponyaji. Na leo nakupatia, hebu niangalie, angalia kwenye madhabahu. Just stand here. I'm giving you the full support of God. You with your today, people are crying, people wanateseka, mali imeenda, vitu vimeenda. Tuko hapa tunacheza, tuko hapa tunarudiana, tuko hapa tunakombana. Nini tunakombania? Hii ndio kazi Bwana atuitia. Neema na kibali ni hapa. Yes. Inueni mikono yenu. I want to assure this woman ya kwamba msingi wake wa kwanza umerudi. Mama, ungenipata ni mzuri. Msingi wake wa kwanza unamrudia leo. Makuta makata lako. Ichomra umo. Kayo Biblia hapo chini. Paka masikamia wewe. Kwa Mungu mama yako. Amen. Wekea mkono kwa hiyo kichwa. Inua mikono. Nuru ambayo itatoka hapa ni madhabahu. Naita majini, naita, naita, naita. Naita majini yenu. Kufa, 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 kufa. Kufa le majini. Piga, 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 piga. Choma. In the name of Jesus. Shout fire. Kwisha. Pone milele. Ufunguliwe na tumbo lako la kwanza mpaka ya mwisho. Visirani vimeisha na vita vimeisha. Kwisha. Mwisho. Hapa tuko tunakuja. Bwana akutumikie kidogo tu hivi. Ufungue mtu, sema amina. Simama hapa. Boma yenye msana ako kuna kifo. Simu nitibitishia haraka haraka. Nataka huku kuna kifo. Are you seeing there? Na walifanya hivi.
Yes.
Ni kitu kidogo tu. Ni kitu na hata ingine iko. Sasa yenye inakuja ni kijana. Nimeona mama, nimeona mama, nimeona kijana. Sasa unaona kifo inakuja kwa nyumba yake. Ndio hii. Kwanza itafanya nyangali, itachukua pesa ya nyumba yenu yote. Mzee wako mwenye mleka afilisike kabisa. Wewe nao uishe kabisa. Na kifo kina na immediately. Niko naona mzee wako ni mgonjwa sana. Microphone. As I speak now, is a sick person.
Mgonjwa amesema aongezewe dawa.
Aongezewe dawa. Inua mikono. Tumekuja sisi tuponyane. Mimi sijakuja kuhangaika kwa hiyo nikikula chapati. Hata mama kunipa chapati nothing. Give me water as a man of God. I will survive. Tuinue tena mikono hivi. Sasa tunataka tugeushe kifo, maana kuna boma hili boma moja lakini iko double wives. Tunataka tuchukue hii boma, hii nyumba, tuchukue hii nyumba tuitoe hapa ndani, tuweke hao wenye waleta hii vita hapa. Mtu asema amen. Tunatoa hii tunaweka wapi? Huyu mama mwenye alikufa ni nani?
My mother-in-law alikufa 2012, kifo yenye hata ieleweki. Alafu kuna mwenye anazikwa leo amekufa tu abruptly.
Susema amen. Ndio kazi Bwana amekuitia Mr. Reverend kutoka Nakuru. Hicho ponye mji huu. Maana kuna mtu anasema akapa kwa sababu mchungaji na anitie tu mkono peke yake. Maana kesho mimi sitahubiri hapa. Mimi nimemaliza kazi yangu leo. Sina anione tu. Si unaona niko natia Reverend mafuta. Nikimtia mafuta nihubiri nitakuwa nafanya kazi yangu. Nothing. Nothing. Yeye afanye mambo yake. Naweza toka hapa hata asubuhi nikaende. Fanya kazi. Lakini moyo huu usipopona. Kuna mtu ametoka nyumbani amesema kwamba nione mchungaji na niende. Na mimi niko huko nimekaa kwa jikoni. Get out. Inua mikono sema Bwana Yesu. Hii kifo tunaihamisha. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Out. Neema na kibali juu yako. Na mtu asema amina. Nimemaliza. Hata ukiketi sina shida. Toto. Unajua nakupendanga mama. Yaani mimi nao dai nichukie. Usinichukie. Nichukie. Neema ya Bwana. Taa ni tatu. Unajua taa ikiisha mafuta, wataweka mafuta na iwake. Taa hata baridi ikizima ni taa. Si ati lazima ati sio taa. Taa ikizima ni taa. Let me open for you. Taa ikizima ni taa. Hawataita na mkebe ni taa. It will remain a taa. Wewe ni taa na utabaki kuwa taa. Na ikuwe hivyo milele. Hata baba yako akikuchukia anasema wewe ni taa. Mama yako akinipiga wewe ni taa. Hata ukienda Amerika tukwambia wewe ni taa, itabaki hivyo. Kizuri ni cha Mungu. Na iwe hivyo milele. No matter what, hata kama taa imezima itabaki kuwa taa. Hata ukiongea kwa mama Ana hapa, mtoto wangu wa kiroho hapa, ya kwamba ako na nini, atabaki kuwa taa ya Rutasu. Utanipata? Watatoka pande zote wakitafuta ile taa. Wenye waliongea ndio kesho watatafuta hii taa. You remain to be a taa. Utabaki kuwa taa milele. Yesu apostle. Haleluya. Sema nitabaki kuwa taa milele. Unaona kwamba hao, hebu sema hapo kwa kuna madigrii mingi sana. Lakini no one is working. No one. The degree, PhD, PhD, nini takataka, hakuna mwenye anafanya kazi. Yeye mwenyewe hana kazi. Mtoto wake pia laini imetoka, ameenda kazi. And we are here just praising God. Praising God wow. Let us pray. Mungu ashuke katikati mwetu na tuongee neno tuponye mtu. Na kweli huyu wanandoa kweli. Hata ana ndoa. Despite masomo yote. Yaani habari saa moja kukataa, nikukataa nini? Na alitoka mahali kutoka ili akuje aone bishop aongee neno Mungu. Sio upate neema yako. Bwana ndiyo neema milele na milele. Nikiona wewe ni mkubwa mdogo kwa hawa watu wote, hiyo taa ianzie kwako na ipande juu na iwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Mumenichukia. Unajua mlikuwa nataka nihubiri tu.
Amekunywa pombe sana huko. Simama mzee. Unaona? Si Mungu anakutenda. Na Yesu alisema nikiokoka nitaokoka. Eh? Unafanya uchuuzi ama nini?
Kuna uchuuzi.
Huyu mzee anafanya tu mchuuzi, kwani anafanya kazi ya uchuuzi. Ah, wasi. Roho yenyewe sio kupatia. Kuja nikubariki na uchuuzi. Nipe mia hapo nibariki mzee na chuo. Pesa 100. Mia kuja hii. Hii ni pesa ya uchuuzi. Sasa utaanza kununua ng'ombe zako si za watu. Ni zako. Utanunua ng'ombe zako. Kumbe ni mchuuzi.
Yes.
Safi. Jamani mchuuzi na hujajua angetuchuuzia kondoo. Sikubali kufanya uchuuzi. Ng'ombe itakupiga teki wewe. Wewe umezoea tao. Ndio hivyo mama, unajua wewe umezoea tao. Ndio hatari kufanya uchuuzi. Wacha mamiba ikukate. Mtu asema amina. Sema Bwana Yesu. Laana juu yako. Iondoke na iende. Mmeipata kweli? Halo? Laana juu yangu iondoke na iende. Amen. Mama, yaani kuja kubatizwa, unakuja kutoka wapi? Unatoka wapi? Eh? Yes. Umekuja nini huku? Tulia nini? Tulia tu, tulia tu. Tulia tu.
Nilitoka Miasi na nimekuja na mtoto kubatiza.
Kubatiza. Maana naona mama anaenda naona iko kubatizwa. Ale no kubatiza. Mimi nimemuona alikuwa na lengo. Ingiisha kesho arudi. Eh? Salamia mama. Kuna shilingi 50 kwa kibeti. Hauna? Enda leta hiyo shilingi 50. Leta. Ungekuwa umefika. Ya kuna makambo na leta shilingi 50. Iko kwa mfuko haikuja tena. 50 tu. Fungua kibeti. Nyingine weka mzuri. Ama wewe mtoto wako hana chochote, unataka kupatia 1,000 atoe wapi? Salimia mama na yeye, mwambie mama asante. Sasa kesho ubatize mtoto wake. Si ni mtoto? Unajua mchungaji wako anaitwa nani? Ya mama Kenya, mama Kenya, akapata mama yeye. Wewe unataka kabla nani Mumias, yeye atakuhubiria huko. Nani? Pastor nani? Pastor Ndobe. Bernard. Umemwona hapo nyuma? Yesu, unaona? Fungua macho tuone. Ayubu, mbarikiwe sana. Neema ya Bwana juu yako. Asante Yesu. Amen. Bwana akubariki. Utakaa chini baraka. Asante. Kumbe kuna watu wa kubatizwa. Nani atabatizwa kesho? Inua mkono. Hii ni timu nzuri. Ni timu nzuri. Jiprepare kulala leo kwa madhabahu, utubu mpaka saa 1 kamili. Lakini kama kabla saa 1, saa 12 tuko mtoto. Yaani mzee wa imani atakuwa amejitokeza mahali kwenda kubatiza. Iko sawa. Namwesi. Amen. Niko hivi. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.